Okay, nikukaribisha sana Rabaone. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi unaweza ukajiunga nasi kwa kugusa kitufe chekundu hapo chini na tukaweko wote hapa Rabaone TV. Leo bwana, nina maswali, watu wameniuliza maswali kuhusiana na lipa namba. Kwa hiyo nikaona nitengeneze somo la haraka haraka ili kuja kuonyesha ama kuja kueleza kuhusiana na maswali yao. Sawa? Swali la kwanza ambalo mdau kauliza ni kwamba akikosea kutuma kwenye lipa namba, yaani alikuwa amekusudia kulipa kwenye namba fulani alafu kakosea, kaongeza namba pale ama kaweka namba ambayo sio, ikaenda kwenye kwa mtu fulani kwa lipa namba nyingine, itakuwaje? Kwanza niseme kwamba ukifanya hivyo, hesabu maumivu. Cha kwanza, hesabu maumivu kwamba umepoteza. Sawa eh? Kwa sababu gani nimeongea hivi? Nimeongea hivi ni kwamba uwezekano wa kurudisha muamala ni mdogo sana na haiwezekani kwa sasa hivi, labda kama programu hiyo itaanza sasa hivi ninavyoongea na wewe hapa, au ilianza jana, yeah, hapo sawa. Lakini kwa sasa hivi hakuna sehemu ya kurudisha muamala kwenye lipa namba. Kwa hiyo ukishalipa kwa namba basi, na ukikosea namba jua umepoteza tayari. Lakini kuna namna ambayo unaweza ukapata hela yako. Sasa ni uungwana sasa hapa ufanye kazi kwa yule ambao ulimtumia, unaweza ukampigia simu ukamwambia bwana, ni hivi na hivi, nilikosea namba, kwa hiyo nilituma hela yangu kwenye lipa namba yako hii, kama unamfahamu. Lakini kama umfahamu, basi umepoteza tayari. Kwa hiyo inatakiwa umakini wa kutosha wakati unalipa, ulizia, muulize yule ambaye ni muhusika wa lipa namba, muulize bwana, lipa namba ndo hii, ndo hiyo, inaitwa fulani bini fulani, ndiyo hiyo, akubali. Sawa eh? Lakini sio kwamba unaweka tu namba nini haraka haraka, unajaza kiasi unatuma kwamba nimeshalipa, kuja kuangalia hivi umekosea, basi umepoteza. Ndio jinsi ilivyo kwenye lipa namba. Ukikosea kulipa namba, yani ulikuwa unatarajia labda ulipe kwenye namba hii, wewe umelipa kwa namba hii, basi biashara imeisha. Kinachokubeba hapo ni uungwana wa yule ambaye amepokea ile pesa. Asipokuwa muungwana, basi umepoteza. Akiwa muungwana, anakurudishia pesa yako. Hilo ni swali la kwanza kutoka kwa mdau, nadhani nimejibu sahihi. Kama utakuwa na sehemu labda hajaelewa kitu kingine, basi tuandikie chini hapo, tutakupa maelekezo zaidi. Swali la pili, lipa namba makato yake yanakuwaje? Hapa nikiwa na maana kwamba yule wakala anafaidikaje? Yes, niweke sawa hapa. Yule wakala anafaidikaje? Bwana, kwa kiuhalali kabisa kwenye lipa namba, kiuhalali ni kwamba mtu anapokuja kutoa pesa, yani kulipa kwa namba, mfano nakuja kulipa shilingi 10,000, ni mimi wakala sasa, mimi ndo ninaweza nikakuambia kwamba weka 10,500 au weka 10,001. Sawa? Mara nyingi bei ya kulipa ni 500, yani bei ya ziada ile ya nyongeza utakayomuongezea wakala ni 500 au 1,000 kulingana na muamala. Kama ni 10,000 ukiweka 500, yani 10,500 sio mbaya. Kama ni 50,000 ukimwambia lipa 51,000 sio mbaya. Lakini sasa kuna mawakala wao wanaweka mambo mengi ya ziada. Sijui nimeeleweka. Mawakala wanaweka mambo mengi ya ziada. Mfano, unaweza kwenda kwa wakala mwingine akakwambia kwamba, unamwambia bwana, mimi nakuja kutoa shilingi 50,000. Yeye anakuambia weka 52. Weka 51,500. Lakini kiuhalali kabisa na kiusahihi kabisa ni 51,000. Sawa, hiyo ndio kiuhalali. Lakini kuna wengine wale ambao anahitaji zake hela. Na wewe hujui kulipa namba, atakwambia weka 52,000. Kwenye 10,000 atakwambia weka 10,002 au weka 10,001, wakati ni shilingi 10,500. Sasa yeye anakuambia weka 10,001. Unaona? Sasa hiyo ni hali ya wakala. Sawa? Sio kwamba naongea hivi kutoa siri za mambo ya uwakala, hapana. Naongea hivi kuwasaidia wateja wanaokuja kulipa kwa namba ya M-Pesa, yani wanaokuja kulipa kwa namba. Na pia naongea hivi kuwasaidia mawakala wale ambao labda hawafahamu makato halisi ya muamala mtu anapokuja kulipa kwa namba. Sawa? Kwa wewe mteja ukija kulipa kwa namba, ukiwa utoa kuanzia labda shilingi 10,000 kuja chini, lazima uongeze na 500. Mfano ukitaka kutoa 5,000 unatakiwa uweke 5,500. Sawa? Ukitaka kutoa 10,000 unatakiwa uweke 10,500. Lakini kuanzia 10,000 kwenda juu ni zaidi Ya 500, ni 1000 sasa inaanza 1000. Mfano labda ukija kutoa labda 20,000 lazima uweke 21,000. Ukitaka kutoa 50,000 lazima uweke 51,000. Ikipanda hapo hadi kwenye 200,000 unatakiwa sasa uanze kuweka 2000 2000 mbili, inaongezeka. Sawa? Hivyo ndio kiwango kinavyoenda kinaongezeka, lakini kiuhalali kwenye hizi pesa ndogo ndogo 5,000, 10,000 ni 500. 20,000, 50,000, 100,000 ni shilingi 1,000. Sawa? Hicho ndio kiwango utakachokikatwa, utakachokiweka wewe wakati ule unaweka muamala. Ukitaka bwana, nahitaji kuchukua 100,000. Sawa? Nahitaji kuchukua 100,000, lazima uweke 101,000. Nikitaka kuchukua 50,000 unaweka 51,000. Sawa? Kisha unatumia 51,000. Wakala na wewe pia, mtu akija kukuuliza bwana ni shilingi ngapi? Unatoa, unamuuliza na unatoa shilingi ngapi? Natoa 50,000. Weka 51,000. Lakini kuna mawakala wengine ndio hivyo, unakuta nakwambia weka 52, lakini sio sahihi. Kwa biashara hii ya pesa ni biashara ambayo inahitaji uaminifu, uaminifu. Kwa hiyo unapomwambia mtu weka 52, umeshamuibia 2,000 pale tayari. Akienda kwa mtu mwingine akikuta bwana weka 51, ana fulani aliniibia, kwa hiyo hatorudi tena kuja kufanya miamala pale kwako kwa sababu ulimuibia. Yeah, kwa hiyo inahitajika uaminifu wa kutosha. Yeah, hiyo ni issue ya namna hiyo. Pia kuna mdau ameuliza kuhusiana na menu, ataona atapataje menu ya lipa namba. Ukiongea lipa namba na menu ya kawaida ni vitu viwili tofauti. Sawa eh? Ni vitu viwili tofauti kabisa. Unapokuwa line yako inapokuwa imeunganishwa na lipa namba, sawa eh? Kuna kuwepo na menu ya ziada pale ya nini ya lipa namba inakuwepo pale. Inakuwa pale kwenye namba 4 lipa kwa M-Pesa. Ukiingia pale kuna nadhani chini kabisa kule kwenye namba sijui 6 ngapi pale utakuta pale imeandikwa akaunti ya biashara, iko pale akaunti ya biashara. Yeah. Kwa hiyo utakuta ile na ile ukiingia pale kwenye akaunti ya biashara ndo unaambiwa sasa biashara yako, mfano labda ya kwangu mimi ni Rabaone. Kwa hiyo unakuta lipa namba yangu iko pale Rabaone, unabonyeza namba 1 labda mfano Rabaone. Ukiingia pale Rabaone unakuta sasa menu inafika inatokezea sasa menu ambayo ni menu kamili. Pale utakuta tuma pesa, toa pesa, sijui nini, miamala, angalia salio na nini, nunua kifurushi. Hivyo yani ina menu kabisa kama menu ya kawaida, lakini ni menu ambayo iko ndani ya menu nyingine. Kama line yako haijaunganishwa na lipa namba, huwezi kuiona hii menu ya account ya biashara, huwezi kuiona. Lakini kama imeunganishwa, line yako imeunganishwa labda na lipa namba, labda mfano ya M-Pesa, ya Tigo Pesa, ya nini, utaikuta iko ndani pale imeandikwa akaunti ya biashara. Kwa hiyo ni hivyo, lipa namba ina menu yake maalum tofauti na menu hii, lakini menu ya lipa namba iko ndani ya menu ya ule mtandao husika, kama ni Tigo au ni M-Pesa au ni nini, vyote iko mule ndani. Kwa hiyo ulizia menu ya lipa namba ni ya tofauti na hii menu ya ulionayo wewe, sawa eh? Lakini vimeendana, sema tu huwezi kuiona kwenye menu ya kawaida hii, lakini iko ndani ya ile ile menu ya kawaida. Ukishaingia pale unaenda kwenye menu ya biashara sasa. Kwa ndo hivyo. Maswali yako mengi sana, lakini kuna mwingine alikuwa ameuliza bwana anahitaji kupata lipa namba. Hii lipa namba nimeshaongelea sana. Kupata lipa namba unaweza ukaipata bure kama utakuwa umekamilisha vigezo, au unaweza ukaipata kwa kuchangia angalau 30,000, 50,000, inategemeana atakaye kutolea hiyo huduma. Lakini ukiwa umekamilisha vigezo vyote, una leseni ya biashara. Ukiwa na leseni ya biashara, basi unaweza ukaipata bure. Na hata kama ukiwa na leseni mwingine anakuambia bwana, kukurahisishia bwana, nilipe kiwango hiki, unaweza ukafanya hivyo pia ukapata lipa namba. Lakini cha kwanza uwe kwanza na leseni ya biashara. Hicho ni cha kwanza. Kupata leseni ya biashara ni rahisi sana, na kuna vigezo tu mbalimbali ambavyo unatakiwa uwe navyo. Mfano uwe na TIN number au cheti cha uraia. Ukiwa na hicho basi leseni unaipata. Kuna mwingine alikuwa anaulizia kuhusiana na TIN number. Nimeshaongea sana kuhusiana na mambo ya TIN number. TIN number ni bure. TIN number ni bure na haichukui dakika nyingi sana. Ukienda wapi? Ukienda kwenye ofisi za TRA, TIN number ni bure. Narudia tena, TIN namba ni bure. Hii ni namba ya mlipa kodi ambayo unaipata bure. Na sasa hivi mambo yamerahisishwa, unaweza ukachukua TIN namba yako wewe mwenyewe bila hata kwenda kwenye ofisi ya mtu yeyote. Wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako hapo unaingia tu moja kwa moja kwenye nini ya TRA na unapata TIN namba yako bure. Namna ya kupata TIN namba nitakufundisha, sawa? Kuna somo linalofuata hapo nitakufundisha namna ya kupata TIN namba. Kwa hiyo kaa na mimi nitakuonyesha namna ya kupata TIN namba. Ni somo linalofuata kutoka hili hapa. Utagusa chini hapo, nimeweka linki iko chini hapo. Au kama usipoona linki basi itakuja juu, au ni video inayofuata kutoka, yani tunaenda next ya video hii utapata video hii hapa ya namna ambayo unaweza ukapata TIN number ukiwa nyumbani kwako bila hata kwenda ofisi za TRA. Maswali muhimu ambayo yalikuwa ni hayo hapo tayari nimeshaongelea. Swali la kwanza ndiyo muhimu zaidi. Ukikosea bwana inakula kwako. Yeah. Karibu sana RABAONE. Mimi ni kijana Nastro wa RABAONE.